Hakika mmebarikiwa kufanya kazi kwenye moja ya benki bora kabisa Tanzania. Nyinyi mtapata pia nafasi siku hiyo kumuona nyota mpya wa Young Africans kwenye ofisi yenu. Na hapa tuwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, kama kuna siku ulikuwa unategea tegea kujisajili ndio siku hiyo. Utakuja hapa headquarters ya CRDB, utasajiliwa kwenye mfumo wetu wa wanachama, alafu utapata nafasi na kadi yako ya CRDB, unakwenda kupiga picha pale na mwamba. Unasajili hapa, unakwenda kupiga picha. Exclusive inakuwa picha yako ya kwanza kabisa ndani ya jengo la CRDB ukiwa na mashine mpya ya Young Africans kwenye jengo hili. Lini? Ni wiki inayofuatia inshallah. Kwa hiyo tuwe watulivu. Kwa baada ya kusajili watu hawa watatu, tunakwenda kuongeza wengine kwenye squad yetu, na leo inshallah kuna chuma kingine tutakitambulisha. Bwana Madi, leo tena kuna chuma kingine leo tutakiongeza, kesho kutwa tena mpaka tutakapomfikia mtu ambaye tumekubaliana na kuwa wa mwisho kwenye utambulisho wetu. Tukimaliza hiyo sasa, tunakuwa tumeshawaintroducea squad yetu yote ambayo tunayo kwa ajili ya msimu unaofuatia. Na hapa ninapozungumza na nyinyi, nimeshaanza kuona picha za timu yetu ikiwa imeshaanza pre-season yake. Wameanzia gym asubuhi, jioni wanakwenda kwenye pitch kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kwa squad hii itakwenda kupata kipimo kizuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana ya kupata mchezo mzuri wa ushindani ambao utawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wa kwenye michuano ya kimataifa. Na mmeona tukitoka hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, tukitoka ngao ya jamii ligi inaanza siku tatu baadaye, mikiki ya Champions League inakuwa imefika vile vile. Kwa hiyo hatuna muda, lazima upate mechi kweli za kuona squad yako ambayo umeiandaa. Kwa hiyo baada ya kuwatangazia Kaizer Chiefs na jana kuzindua, kwa maana kuambia kilele cha wiki ya wananchi itafanyika lini, itakuwa ni Jumamosi, na tunasema ni wiki. Kwa hiyo ukirudi nyuma, wiki unaianza pia Jumamosi hii. Kwa hiyo Jumamosi hii ndio kick off ya wiki ya wananchi, kama inavyoitwa wiki ya wananchi. Kwa hiyo zile shughuli zote za wananchi zinaanza siku ya Jumamosi mpaka kilele inapofika siku ya Jumamosi ya tarehe 22. Sasa kwa kipekee kabisa mwaka huu tumetangaza official kick-off ya wiki ya wananchi tukaifanye kwenye jiji la Mwanza. Na huku Mwanza tutakwenda kushirikiana na wenzetu wa CRDB kwenda kupata moja ya hafla kubwa kwelikweli pale Mwanza ambayo tumeupa mkoa ule heshima ya kwenda kuzindua wiki ya wananchi. Kwa hiyo tutakwenda viongozi wa Young Africans, tutakuwa na viongozi wa matawi na wanachama kule kwa ajili ya kwenda kuizindua wiki ya wananchi kwenye viwanja vya Furahisha. Kwa ile siku ya Jumamosi kutakuwa na activity mbalimbali pale Mwanza, kutakuwa na matembezi, watu ambao wanataka kufanya matembezi kidogo, kutakuwa na CSR tutaifanya pale, alafu tutakuwa na burudani kwenye viwanja vya Furahisha. Na hapa niwaambie ndugu zangu wa CRDB, uzuri ni jambo halijachelewa. Mtapima wenyewe tofauti. Africans msimu huu kwenye kilele cha wiki ya wananchi, Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini, one of the best team kabisa kwenye Afrika, na mnajua historia yao, mnajua kwamba wao. Na Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambayo imesajili vizuri kweli kweli kwenye dirisha hili. Namba moja, tumefikiria Mtanzania anayekuja Benjamin Mkapa tarehe 22 aje kuenjoy football. Sio unaalika timu ya mchongo watu wanakosa burudani, unaleta timu kweli. Mechi yenye hadhi ya michuano ya kimataifa unaifanya kuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hiyo ndio level ya Young Africans. Kwa hiyo tumwakaribisha Kaizer Chiefs na tarehe 22 tutakuwa nao Benjamin Mkapa. Kwa hiyo faida namba moja ni watu kwenda kupata football nzuri kwa dakika 90. Namba mbili, hatutaki na sisi tuchukue wachezaji alafu tuwatafutie kamechi ka mchongo wapige pige na adara, mtu aende huko afeti kulia kushoto, watu washangilie, wajue mtu kumbe amekutana na Ghana na ndizi. Msimu unaanza, vilio vinaendelea. Tumechukua timu kweli iwe kipimo cha kwanza before kick off ya msimu, tukaone pale yaliyomo yamo. Kwa hiyo tunataka pia tupate test nzuri ya squad yetu kwenye mchezo huu wa kilele cha wananchi, na ndio maana tumechukua Kaizer Chiefs. Wao wamesajili vizuri na sisi tumesajili vizuri vile vile.
Mpaka sasa hivi tumetambulisha wachezaji watatu tu. Watatu. Nixon Kibabage, tumemtambulisha Gift Fred kutoka Uganda na Nungunungu Jonas Mkude. Watu hawa watatu tuliotambulisha, tayari kuna watu wameanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, ndugu zangu, watakata na roho. Watatu wameshaanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, kama hamjawahi kusikia msiba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mtausikia siku tukitambulisha mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Utatokea msiba mzito, vilio mtavisikia visivyo kwenye wiki ya wananchi. Ni exclusive kwa sababu ndio financial institution pekee itakayofanya kazi na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Na naamini mmeanza kuona tayari miongoni mwa faida ambazo Young Africans tumezipata kwa CRDB na CRDB wanazipata kutoka Young Africans, ukianzia kwenye kusajili wanachama wetu na mashabiki wetu kwenye mfumo wetu wa kidigitali, lakini pia mmeona kwa mara ya kwanza klabu ya mpira wa miguu wa Tanzania unveiling ya wachezaji wake, yani utambulisho wa wachezaji wake umedhaminiwa. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu, na hao wadhamini si wengine ni benki ya CRDB.
Especially given today's events. As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June. What is so special about this occasion today? The occasion is special because we've signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB, specifically for Mwananchi Week. To CRDB, our all-weather friend, would like to say thank you very much. Mwananchi Week, as you're all familiar with, has a lot of activities surrounding the week. This year, we're trying to make it a little different, a little more special. So we have a lot of activities lined up, including artists, etc. And I believe Ali Kamwe will be giving to you, the media, the public at large, and Mwananchi, the full program of the activities, which will include, obviously, amongst other things, CSR, etc. The big one is that on, well, every day is big for Mwananchi Week, but I mentioned the big one because the last day of Mwananchi Week is Mwananchi Day. And normally it is during this day where we remind you to come and meet all our new players who will be presented there. We remind you to come and see a very special match between Yanga and Kaizer Chiefs. As you all know, Kaizer Chiefs from South Africa is a club with a big history, just like Yanga. And I think it would be a fantastic experience for both Yanga, Kaizer Chiefs, and the fans to witness or to be at this occasion. So we look forward to seeing you all during the course of the week and on Mwananchi Day. We encourage you to fill the stadium early so you can get in, watch your favorite artists, meet the new players, and then of course enjoy the match. Thank you very much.